Kuna story mpya town ambayo imeibuka sasa hivi, wananzengo wameanza kuizungumzia chini chini. Inasemekana eti kuna ukaribu kati ya Suraya au Sanch World, Sanchoka, wengi mnamfahamu, na Harmonize Konde Boy, mzee wa mitulinga, au sio? Sasa hii imekuja baada ya Sanch siku ya leo aliposti video ambayo sitaiweka hapa kutokana na muonekano ambao ulikuwepo. Alikuwa anacheza challenge ya wimbo wa Harmonize. Unaweza ukaenda kwenye peji yake ukaikuta, au ukienda kwenye peji ya Harmonize pia utaikuta. Alikuwa katika mazingira fulani hivi tata kidogo. Unajua hivi karibuni huyu bidada ilisemekana kwamba amekuwa Muislamu mzuri kabisa, lakini sasa hivi ni kama ameanza kujiachia, au sio? So baada ya kuposti video Harmonize, kuna vitu ambavyo vimeanza kuzungumziwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Mbea wa Taifa. Juma Lokole alikuja kuandika na kusema imekuwaje tena Sanch, mbona kama mambo yamekuwa mengi, au sio? Akaandika kwamba si aliolewa huyu, nitakusomea kwa chini, sitakuwekea video. Aliandika huyu si alikuwa mama Mashungi huyu, si aliolewa jamani, na mume wake alifungwa, mbona kaanza tena kuvaa hivi? Sitakuwekea, nitaipita hivi kutokana na muonekano ambao upo, sio? Sasa baadaye akaja kuposti video Juma Lokole akizungumza kwamba kuna jambo ambalo Sanch World amelifanya. Nataka umsikilize hapa, then nitakuja kuangalia kwa upande wetu sisi wananzengo sisi, ili jambo lina ukweli gani? Ni kweli wana ukaribu ambao wamefikia kwenye hatua ya zero distance, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Msikilize kwanza hapa mwananzengo na Mbea wa Taifa akizungumza.
Ah, jamani, jamani, ndugu zangu, nawaomba niwakute kwenye app. Nawaomba niwakute kwenye app. Nauliza kwa msisitizo, nawaomba niwakute kwenye app faster. Hili jambo linatakiwa lifanywe haraka sana. Kama una mwenzako hayupo online, mpigie simu, mwambie Lokole kasema tukutane kwenye app. Kama huja download app ya Lokole app, my dear bro, sister, yanakupita mengi. Ha, nilistop kuposti kwa sababu kuna vitu nilikuwa naweka sawa. Huu mbea nimeshindwa kuvumilia mpaka nimemwomba IT wangu anisamee. Huu naomba ni uposti tu leo, alafu matengenezo yataendelea. Jamani, video ninayo. Si mnapenda nyie video nzuri nzuri? Video mama ninayo, video baba ninayo. Naomba niwakute kwenye app, naomba niwakute kwenye app. Sanchoka, utanisamee. My dear sister, Sanchoka, utanisamee. Tukutane kwenye app. Sanchoka, tukutane. Mwambie ni jamani, Sanchoka, kama huwezi kudownload app yetu, tafuta mtu atakuelekeza vizuri, ama wewe njoo tu kwa upendo, hata kwangu mimi WhatsApp yangu, dada yangu nitakuelekeza jinsi ya kudownload app yetu. Video yako ninayo. Yaani kwa kifupi tu, video yako ninayo. Na sihitaji kupigiwa simu. Video yako dada ninayo. Ninayo video yako. Ndio maana ulijitoa Instagram, alafu wewe si una mume wewe. Si umeolewa wewe. Hivyo wako zako wanakutazamaje dada yangu? Mimi nakupenda ujue. Dada, wako zako wanakutazama au ulipewa talaka? Dunia tunapita wewe, pesa na magari na manyumba takataka.
So haya ndio alikuwa maneno ya Mbea wa Taifa Juma Lokole. Baadaye kilichokuja kunishtua zaidi, akaja kumposti akiwa peke yake, akiwa ameshika simu, akaomba watu waende kwenye app yake fast. Unajua Juma Lokole kafungua hapo, sio? Baadaye kaja kuposti hii picha ambayo inaonyesha muonekano wa pamoja kati ya Harmonize na Sanchoka. Sitoweka kwa sababu picha za Sanchoka sasa hivi zimekuwa haziko fresh kidogo. Akaandika muda wa kungoja sina, embu tukutane kwenye app yetu pendwa. Akamwandika hapa Hamo, ulimi kama mjusi kafiri, bidada rege rege, au sio? Mnikome kuchukua video zangu. Akaandika na onyo lingine hapa kuhusiana na hivyo vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, au sio? So ni kitu ambacho kinaonekana kimefika mbali zaidi sasa hivi. Harmonize baada ya kuposti video kwenye kurasa yake Instagram, comment za watu zilianza kusema kwamba bwana, huyu mtu inawezekana ukapita naye kutokana na Harmonize na vitu vyake ambavyo anavipenda. Unafahamu hivi karibuni ameonekana akiwa anapenda vitu vikubwa sana. Ukiangalia Posh Queen, Kajala na wengine ambao amewahi kutoka nao kwenye mahusiano, ni watu ambao wamekuwa na muonekano fulani hivi mili mikubwa. So sasa hivi pia hizi story za Posh Queen zinakuwa ni story kubwa, zinakuwa ni story mpya zaidi. Of course sio Posh Queen, Mtanisamee jamani, sio Posh Queen, ni Sanch World. Nimechanganya hapo. So Sanch World kama ambavyo mmeona, na ukienda kwenye page yake ya Instagram sasa hivi vile ambavyo alikuwa anavaa hapo nyuma vimeondoka vyote, kujistili nini, kuvaa yale zile nguo za Kiislamu kama kitambo. Sasa hivi kidogo vitu vimechange, vitu vimekuwa tofauti. Amerudi tena town, amerudi mjini kujiachia kama kawaida, au sio? So sijui kama ile ndoa yake ambayo anasema kwamba Juma Lokole imevunjika au mume wake ni kweli kafungwa, ni story ambazo zimesemwa na zimetajwa hapo, sio? Sasa ukiangalia kwa namna ambavyo vitu vinaenda, hivi karibuni tuliwekwa wazi kwamba Harmonize yupo kwenye mahusiano na huyu binti hapa au huyu mwanamke anaitwa Aunt Mori. Ni miongoni mwa wanawake ambao wameonekana kuwa karibu na Harmonize, kuwa nyumbani kwake akipiga gym kwa Harmonize, amekuwa akionekana kufanya vitu vingi. Ukiangalia hata ukipita kwenye peji yake unaweza kuona huu ni mkono wa Harmonize anamvesha kiatu hapa. So ni kama yupo kwenye mahusiano na Harmonize sasa hivi. Hata mkono unaweza kuona hapo tu unaonekana ni mkono wa Harmonize, so wametulia wote, au sio? Sasa ukiangalia kwa namna ambavyo hizi stories zinasemekana na vitu vinaenda, hii inaleta picha gani? Kwamba Harmonize amepiga chini huyu mrembo au ilikuwa ni story ya kitambo, na kama kuna ukweli wowote inakuwaje kuhusiana na ndoa ya Sanch World. Ukiangalia hapa pia unaweza kuona hata huyu bidada yupo kwenye gym ya Harmonize, unaona mjengo wa Konde Gang ule nyuma unaonekana, lakini unaweza kuona hata huyu mrembo South Africa ana shape kweli kweli, sio mchezo. Yani ni vitu vyake kabisa Harmonize. Sasa sijui kama kaamua kupiga chini au ni story ambazo wananzengo wameanza kuziweka. Hata ukipita kwenye comment ambazo ziliwekwa na wananzengo baada ya Harmonize kuposti video ya Sanch. Hapa natafuta namna ambayo naweza nikasoma comment bila kuiangalia video, kwa sababu video kidogo ina mushkil fulani hivi. Huyu Bob Mastori aliandika Konde siufanye huyu awe shemeji yetu. Mwingine akaandika twende mbele turudi nyuma, ana kiuno kigumu, mwambie ageuke. Huyu mwingine akaandika huge, ilikuwa ni Konde Gang, au sio? Bombo Clat, hebu leo like hizi video. Bombo Clat, vitu vya Harmonize hivi. Ni moja kwa moja inapelekea hizi stories zinapelekwa kwa Harmonize kwa sababu ni vitu vyake. Kwa hiyo kinakuwa ni kitu kigumu kidogo kukiepuka, kwa sababu Harmonize amekuwa amejiweka kwenye hivyo vitu na amekuwa akionekana akivipenda na akivikubali. So kwa upande wa Sanch hajajibu kitu chochote mpaka kufikia sasa. Ni kitu ambacho tunakisubiria kuona kama atakanusha hizi tetesi ambazo watu wameanza kuzisema, kama kina Juma Lokole wana video na ushahidi na vitu vingine kama hivyo ambavyo baadhi ya watu ambao wameenda kwenye app watakuwa wameviona, au sio? So wewe una mtazamo gani kuhusiana na hizi story na hiki kitu ambacho kimeanzishwa na kimezuka kutoka kwa Konde Boy na Sanch sasa hivi? Andike hapo kwenye sehemu comment, nikumbushe kusubscribe.